Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ametangaza rasmi kusaini mkataba mpya na kampuni ya Haier ambayo imekuwa ikionekana kwenye jezi za Young Africans toka msimu uliopita. Kampuni ya Haier pia inaidhamini klabu kongwe na kubwa na yenye mafanikio makubwa barani Afrika, Al Ahly, mabingwa wa kihistoria kwenye michuano ya CAF Champions League. Young Africans Engineer Hersi akitangaza mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Ina maana kwa miaka mitatu kampuni hiyo ya Haier nembo yake itaonekana kwenye jezi za Young Africans miaka mitatu, na jezi hizo za Young Africans ambazo zitatambulishwa za msimu 2025-2026, nembo hiyo ya kampuni ya Haier itakaa katika bega la kushoto mwa jezi za Young Africans. Sio mdhamini mkuu, hawa wanapewa nafasi kwenye jezi za Young Africans, kwa maana upande wa kushoto itabandikwa nembo ya Haier ama logo ya Haier ikiashiria wamelipa shilingi bilioni 3.3 kwa mkataba wa miaka mitatu. Ina maana kwa mwaka ni bilioni 1.1, bilioni 1 na milioni 100 za Kitanzania. Young Africans wanatoa somo kwa vilabu ambavyo vimekuwa vikiwa na matangazo mengi kwenye jezi zao, lakini ukitaka kuuliza, je, hizo jezi zina matangazo ya sabuni, ya vinywaji, ya nini, ina thamani gani ndani ya klabu, imelipiwa shilingi ngapi? Lakini hakuna majibu. Young Africans wamekata utepe huo, wao wametangaza wameingia mkataba wa miaka mitatu na kampuni ya Haier ambayo imelipa bilioni 3.3, nembo ya Haier kukaa upande wa kushoto ama kwenye bega la kushoto kwenye jezi za Young Africans Sports Club.